Samani.
Bila samani.
Mimi kwa jina naitwa Kiza. Ninamuulizia dada yangu anaitwa Siwema, si utakuwa unamfahamu?
Bila shaka ni mgeni hapa kijijini.
Eh, mimi ni mgeni.
Ulishafika kwa KINOLE?
KINOLE? KINOLE ndo nani?
Maana mgeni yoyote anayeingia hapa kijijini lazima afike kwa KINOLE.
Ah, sawa. Haina shida, mimi kwa KINOLE nitafika. Ila nilikuwa naomba unisaidie kwanza niweze kufika kwa dada, alafu baada ya hapo mimi nitaenda kwa KINOLE.
Hey, jamani kaka karibu.
Asante, vipi?
Safi mzima.
Uko poa? Dada umeweka disola siku hizi?
Nashukuru hivyo kidogo kidogo.
Wacha wewe. Sasa dada. Sasa hivi kijijini kwenu mna sheria sana eti?
Kwa nini?
Wakati nakuja nipo njiani, nafika nyuma tu hapo kidogo. Kuna binti nimekutana naye. Binti fulani hivi wa makamo, sio mkubwa sana wala nini. Nikawa namuulizia nyumbani hapo kwa sababu unajua sasa hivi maeneo haya yamejengeka jengeka sana, kwa hiyo kidogo nikawa nimepoteza kumbukumbu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimefika maeneo hapo katikati hapa, kuna binti nimekutana naye, nikawa namuulizia nyumbani hapo. Nimemwelekeza jinsi ulivyo, nikamwelekeza jina lako. Lakini akaniuliza kwamba kama nimeonana na KINOLE. KINOLE ni nani? Na sio KINOLE ni nani tu, na kinachonishtusha zaidi baada ya kunipita kidogo hatua kadhaa, nageuka nyuma nimekuta amegeuka mwanaume.
Hey. Kakangu, mdogo wangu, huyo ni KINOLE. Yaani hapa hakuna kusubiria tena. Niingize begi ndani twende kwa huyo KINOLE.
Sasa hivi.
Sasa hivi hapa ninapokuambia. Habari yako mkuu?
Salama, ujambo?
Sijambo, samahani. Huu mguu ni wa kwako, tulikuwa tunakuja kwako na nashukuru tumekukuta hapa njiani. Nimemleta mdogo wangu ndo amefika leo hapa kijijini. Samahani, labda kama kuna kitu chochote ulichokutana naye huko njiani kakwambia neno lolote baya, naomba unisamehe kwanza. Ila nimekuja uje umuone ndugu yangu hapa. Nimekuja naye.
Na mmefanya vizuri sana. Umefanya vizuri sana kwa sababu laiti kama ungelala mpaka kesho basi makubwa sana yangekukuta. Anaitwa nani?
Anaitwa Kiza.
Oh, Kiza. Anaonekana tabia zake sio nzuri sana huyu.
Mkuu, ndo mara ya kwanza nafika hapa kijijini, kwa hiyo ajui mazingira ya hapa, sema nitamuelekeza. Nitamuelekeza.
Sasa kwa heshima yako wewe na kwa nidhamu uliyoionyesha ataishi hapa kijijini, lakini kwa sharti hili haruhusiwi kuwa na mahusiano na binti wa aina yoyote hapa kijijini. Haruhusiwi kuwa na mahusiano na binti wa aina yoyote hapa kijijini.
Sawa, nimekuelewa mkuu. Haina shida hilo. Hilo limeisha hilo. Nitamuelesha mdogo wangu. Haina shida.
Ukizingatia hilo utaishi kwa amani.
Wapi mdogo wangu?
Naomba unisikilize. Yaani tena unisikilize kwa makini na ninachokiongea naomba ukielewe. Umeona ile begi ile? Hapa nilipo sasa hivi ndo safari. Sawa? Mimi siwezi kukaa sehemu ambayo watu wanayeyuka, mtu anatoka mbele yako anayeyuka ghafla. Kwa nini?
Kiza, naomba unisikilize.
Hapa kijijini umekuja kwanza umenifuata mimi dada yako. Sawa? Na pia unatakiwa usikilize chochote ninachotaka kuongea mimi kama dada yako. Yule mzee muelewa. Tumeshaongea naye pale. Kashaelewa basi. Naomba hayo masuala yako uyakatishe basi. So, unataka kwenda wapi lakini Kiza?
Hivyo una akili kweli? Eh? Mtu anapotea mbele yangu afu ananiambia eti nisiondoke. Dada.
Kwa unataka kuondoka hapa kijijini? Ushasababisha ya kuwasababisha. Unataka kuondoka hapa uniache mimi peke yangu ili mradi ukipiga simu usikie mimi dadako nimekufa uje kuzika, si ndio? Eh? Si ndio unachokitaka hiko? Kuwa na huruma basi. Tumebaki wawili tu mimi na wewe. Alafu kumbuka kitu gani ulichokifuata hapa kijijini? Mbona umeanza vizuri lakini unataka kumaliza vibaya? Naomba unielewe mimi dada yako. Na mimi nakuelewa kama mdogo wangu. Hujazoea haya mazingira, ila natumai ukikaa utazoea. Turudi nyumbani. Kila kitu kitakaa sawa kakaangu. Nakuomba.
Tuna maji yako mbali.
Yako mbali sana. Chota basi ndo yako, mimi nitakuja kuchota hata baadaye.
Yaani urudi tena huko.
Sasa nitachota tope hapo ukimaliza mpaka ndio hiyo kubwa ijae jamani.
Ah, tuchote tu tuondoke basi.
Ah, mimi kama amechafuka sichote.
Chote hivyo hivyo.
Ila sio machafu sana.
Alafu hizi stori za Kinole unazichukuliaje?
Nazisikia zinatapakaa kijiji kizima.
Mimi kwa kweli amenichosha sana sana. Alafu cha ajabu sasa hata mjumbe ashtuki, yani sijasikia aseme chochote.
Kwanza hii tabia yake ya kutongoza hiyo wasichana kijiji, kila mwanamke akimuona anamtongoza kila msichana. Yaani namsubiri siku aje kunifuata mimi, kitu nitachomfanyia atajuta. Kwa nini kanifuata?
Yaani kwa kweli mimi ananiuma.
Ah, nimekuja Kinole mchawi. Msiogope. Mmenisema sana nimewasikia, ndio nimefika sasa hivi. Endeleeni niwasikilize. Wewe nimekusikia umesema utanipiga mawe. Wewe anipige mawe.
So mimi
nipige mawe. Anipige. Tunu. Mdomo umekuponza. Tunu. Mdomo umekuponza Tunu. Mdomo wako umekuponza sana. Sasa twende ukanikamatie panya nyumbani kwangu, sawa?
Huyu ndo aligeuka ni mwanaume ujue.
Mwanaume gani?
Kinole, Kinole huyu.
Mimi Kinole?
Wewe na mwana changanya lakini huyu ndo aligeuka kuwa mwanaume. Yaani ninaongea naye, nageuka nyuma nimemwona kageuka mwanaume amevaa kikofia upande.
Kaka. Yule sio Kinole, yule ni Kwege.
Kwege?
Ndio. Na Kinole anaweza kujigeuza mtu yote hapa kijijini.
Hem, sogea kwanza, sogea. Ni kweli. Samahani dada.
Bila samahani. Sawa. Kiza. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Kwege. Kwege, huyu ni kakaangu ametoka mjini. Amekuja hapa kijijini kwa ajili yangu.
Nashukuru kufahamu.
Na mimi pia. Uzoee mambo ya kijijini kwetu.
Hamna shida.
Kwa elini. Haya.
Alafu Kashinde, unajua siku hizi unakuwa unanizingua sana yani. Juzi nimekuita umechelewa kuja, wakati unajua kabisa mimi sasa hivi nipo kwenye mchakato wa kuuza eneo lile nikupeleke mjini, twende tukaishi kwenye zile nyumba zinazobebana bebana zile.
Kweli mpenzi wangu?
Yeah. Unamuona hivi? Ana lolote, anajifanya na nguvu nguvu za ajabu ajabu, lakini ana mbea tu yule, asione watu wamekaa, ni
Kweli, maana anajishaua hapa. Anajishauaga sijui yani.
Ana lolote mbea yule. Kwa hiyo ndio hivyo bwana mpenzi wangu, inabidi tufanye mchakato Tutoke hapa kijijini, watu kama wale ni wa kuepukana nao. Si unanielewa? Kashinde. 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 Ah, Kinole sio kweli bwana Kinole.
Kinole. Kinole. Kinole.
Vipi?
Naomba nisamehe sana.
Wewe ni nani?
Dada yake Tunu.
Ah, Tunu mjeuri mjeuri. Haya, una shida gani?
Naomba unisamehe sana.
Nikusamehe wewe nimsamehe?
Msamehe, nipo kwa niaba yake.
Hakuna msamaha ambao hauna malipo. Kila msamaha una malipo yake. Upo tayari kulipa gharama? Ingia ndani. Ingia ndani kama hutaki toka. Unamwona huyu? Huyu ni nani?
Huyo Ntunu.
Ni nani?
Huyo Ntunu.
Una akili sana. Sasa ukae chini na mdogo wako. Hakikisha unamfundisha adabu. Sawa? Haya. Sasa mnaweza kwenda. Tokeni! Maneno kidogo, action nyingi sana.
Da baadaye.
Unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Unaenda wapi? Chukua ndoo kateke maji.
Da, mimi nimechoka bwana.
Wewe juzi umetoka kupata matatizo hujakoma tu.
Matatizo yako kwanza nimepata kwa bahati mbaya tu.
Aya, chukua ndoo enda kateke maji.
Wewe kama nani unaweza chukua ndoo kwanza kachote maji, kama huwezi acha. Nitaporudi kwa mdangu nikijisikia nitachota.
Asa uko unaenda wapi? Au matatizo yakupata utajijua mwenyewe.
Ah, bwana mimi. Sawa, kwa hiyo makosa nilikuwa na wewe au?
Habari.
Salama.
Bora hata nilivyokukuta ndugu yangu.
Karibu.
Mimi na shida. Na mdogo wangu ametoka mjini, amekuja huku kutafuta mke wa kuoa. Na katika pita pita zangu hapa kijijini nimeona mdogo wako anamfaa. Hivyo naomba ongee naye kama wewe dada yake.
Ni jambo zuri sana. Lakini kwa haraka haraka siwezi kukupa jibu. Ina maana mpaka nikae na Tunu chini afu niongee naye. Maana unajua Tunu jinsi alivyokivuruge. Nimkalishe chini niongee naye, nimuulize kama hana basi mimi nitakupa jibu. Ushaelewa? Nimwambie.
Sawa, jitahidi.
Sijali.
Pole na kazi pia, maana na ile jua mpaka nakuonea huruma.
Asante. Ndio kazi zetu, sijali.
Ila mwaya, ni hapa mguu wa kutoka.
Wacha ukae.
Naanzia wapi kukaa na mguu?
Aya, karibu.
Bado hujaivisha?
Kidogo tu. Vipi za
Salama za kwako?
Salama.
Haya sasa hapa kuna taarifa. Yule dada wa kule bondeni si unamfahamu Swema?
Namjua.
Haya. Kasema vipi ana mdogo wake katoka mjini. Anatafuta mchumba, anataka kuoa. Na mchumba mwenyewe ndio wewe. Unajua jinsi maisha ya mjini jinsi yalivyo. Ushaelewa? Kwa hiyo ndoa ndio hiyo mdogo wangu.
Hivi dada, unachokiongea unajisikia kweli?
Unaongea pumba hapa.
Kwani nimekwambia shida kuolewa?
Kumesha kucha.
Nimekwambia na shida kuolewa. Unaona miaka mingapi hujaolewa dadangu?
Kwa nini unifuatisha mimi?
Subiri, una miaka mingapi hujaolewa? Maana mimi inabidi nipate mfano kutoka kwako wewe. Kwa nini usiende kumwambia shoga yako usioe, mwambie hivi, naomba uniunganishe kwa kaka yako akuoe wewe. Na kwanza baba mwenyewe fika mwenyewe. Olewa wewe, mimi nitakuja kufunika siku ya shughuli yako.
Hivi dada,
Baba.
maji haya maji mnayotumia mna uhakika gani kwamba ni salama?
Kwa sababu ndio maji tunayotumia kila siku hapa kijijini.
Lakini hapa kijijini kwenu si mna serikali?
Ndio ipo.
Sasa kwa nini wasingefanya mpango mpate labda visima virefu ambavyo vitakuwa mnachota maji ya bomba kawaida?
Hiki kijiji bado kidogo sana. Ndio kwanza tunaanza. Hata umeme bado hatujaletewa hapa kijijini.
Haya.
Ila mdogo wangu, mimi bwana nimeshaanzisha lile swala la kufuatilizia kuhusu lengo lako nilikuleta hapa kijijini. Hapo unavyoniona nimetoka kwa yule dada yake. Nimeenda kuongea naye kuhusu swala lenu.
Lakini mbona bado mapema sana?
Mapema. Unasema mapema kakangu, sababu huyo mwanamke mwenyewe tu hujamuona. Mwanamke mzuri. Ana sifa zote za kuwa mke yule.
Haya poa, basi ngoja tuone.
Wala hata usijali kakaangu, mimi dada yako siwezi nikakutafutia kitu kibaya. Natumai ukitoka naye hapo ukienda naye mjini utapata vitu vingi sana kupitia yeye.